Mtazamaji wa Maco TV na karibu. Kwa kawaida mimea huwaga inahitaji kupata virutubishi ambavyo huwaga haviwezi vikapatikana kwenye udongo tu peke yake, ndio maana huwaga tunaweka mbolea. Kwa hivyo mbolea huwaga zinakuja katika fomu tofauti tofauti. Mara nyingi mbolea huwaga zinakuwa katika fomu ya yabisi ama solid. Ndio hizi mbolea ambazo huwaga unazipata kwenye mifuko, ipo kama punje punje. Lakini pia mbolea huwaga inapatikana katika mfumo wa maji ama liquid. Hizo ndo zinaitwa foliar fertilizers. Kwa hiyo sasa kuna mbolea zingine ambazo unaziweka moja kwa moja kwenye udongo, na hapo ndipo mbolea za yabisi ama solid zinapokuja. Lakini kuna wakati ambapo mimea inahitaji kupata virutubishi moja kwa moja kwenye majani, na hivyo kuto kutumia ile mbinu kwamba lazima mimea ichukue virutubishi kutoka kwenye udongo. Hivyo hapo ndipo foliar fertilizer zinapokuja ama mbolea za majani. Ni mbolea ambazo zinapigwa moja kwa moja kwenye majani kwa ajili ya kupatia mmea virutubishi. Na hivyo leo mtaalamu wetu Morgan Jamali anaenda kukupitisha miongoni mwa mbolea mojawapo ambayo huwaga inatumika mashambani. Usiondoke, hii ni Maco TV.
Hujambo na karibu ndugu mkulima. Leo ni siku nyingine mpya kabisa, tumekuja na makala moja muhimu sana ambayo inahusiana na kujifunza kwa habari ya matumizi ya booster au tunasema ni foliar fertilizer. Ziko booster za aina nyingi sana, lakini leo nimekuja na booster miongoni mwa hizo inayoitwa Super Gro. Super Gro bana ni booster ambayo yenyewe inafanya kazi nyingi sana, na kazi kubwa ambayo inafanya nitakutajia hapa. Kazi ya kwanza ni inatumika kama mbolea. Kwa nini booster hii ya Super Gro itumika kama mbolea? Kwa sababu ina virutubisho vikubwa vya aina tano. Kirutubisho cha kwanza kinaitwa nitrogen, ambapo kinafanya kazi ya kuongeza majani kwenye mmea. Cha pili kinaitwa calcium, ambapo yenyewe kinakwenda kufanya kazi ya uzalishaji wa matunda, lakini pia potassium ambayo inafanya kazi ya kukuza shina kuwa kubwa, na ile phosphorus ambayo inafanya kazi ya kukuza ile mizizi ya mmea kuwa na nguvu ya kutafuta chakula kwenye udongo. Lakini pia kazi ya pili ya hii foliar fertilizer booster hii bwana Super Gro, yenyewe inafanya kazi ya kuongeza unyevu, tunasema ni kiboreshi unyevu kwenye mmea. Mmea ili uweze kujitengenezea chakula chake na ili uweze kuchukua madini asilia na yale ambayo yamewekwa kwenye udongo, inategemea sana unyevu. Sasa unyevu ukiwa ni mchache, automatically mmea unaweza ukafa. Inaweza ikatokea wakati ukuta mvua imechelewa au unyevu umekuwa ni mchache, lakini kama ukitumia Super Gro unyevu unaweza kuwa ni mwingi na bado mmea wako ukaendelea kukua kama kawaida. Lakini pia kazi ya tatu, Super Gro inafanya kazi kama gundi. Wakati unafanya pest management au unapiga dawa shambani, unaichanganya na dawa nyingine, alafu yenyewe inafanya kazi kama gundi, kiasi ambacho ukipiga kwenye jani huwaga ina uwezo wa kujishika vizuri jani lake vizuri, kiasi ambacho mvua ikinyesha au upepo ukivuma mwingi au unyevu ukizidi, unyevu ule wala mvua kubwa hauwezi ukaiondoa ile dawa ambayo umeipiga, kiasi ambacho mdudu akija kushambulia hawezi kushambulia wala kudevelop ile tunaita insect pest resistance, kwa maana kwamba mdudu kuzoea dawa hawezi kuzoea kwa sababu dawa inakuwa imeshika kwenye jani. Lakini pia kazi ya mwisho ni kwamba Super Gro inafanya kazi kama ki distributor, tunasema inapelekea ile dawa kutawanyika vizuri, evenly distributed kwenye jani la mmea, kwa part moja mpaka part nyingine ya jani zima dawa inatawanyika vizuri. Kwa nini? Kwa sababu ya Super Gro. Unaweza kufanya hapo nanili experiment au nanili utafiti mdogo, ukachukua maji kwenye chombo au tuashumu lita 1, ukachukua milizi moja ya Super Gro ukamimina kwenye lita 1, alafu kimimina chukua na maji mengine ambayo hayana Super Gro, alafu fanya huu utafiti. Yale maji ambayo umechanganya Super Gro ya milizi moja na yale maji ambayo hujachanganya, chukua mwaga juu ya jani lolote lile, utagundua ukilianika kwenye jua hivi, lile jani ambalo limemwaga maji yenye Super Gro kuna namna fulani kama kuna mafuta mafuta fulani, ile ndiyo gundi ambayo inafanya kazi kwa ajili ya kuisaidia Super Gro iweze kufanya kazi vizuri na iweze kusaidia mmea kuweza kukua. Kwa hiyo nimetaja pale pana virutubisho vitano vikubwa. Tuna nitrogen, tuna phosphorus, tuna potassium, tuna zinc na tuna calcium. Kikubwa ni kwa ajili ya kusaidia mmea kuwa na afya bora, Kwa nini zinki? Zinki pia inasaidia pia ku withhold yale majani yale nanilii maua yasiweze kuwa aborted. Kikubwa cha kuzingatia ni kuzingatia vipimo. Ukiangalia hapa wakati wa matumizi ya Super Gro, inashauriwa milizi moja ya Super Gro itumiwe kwenye lita 1 ya maji. Kwa tafsiri nyingine, kwa mkulima mwenye bomba ya lita 16, maanake aweke milizi 16 za dawa. Na kwa mkulima mwenye bomba ya lita 20 aweke milizi 20 za dawa. Ukizidisha hapo, kuna kitu kinaitwa flowering abortion, kuondolewa kwa yale maua. Maua yanaanza kudondoka basi kwa na sababu. Kwa nini? Kwa sababu unakuwa umezidisha Super Gro. Ni foliar feed kama ni foliar fertilizer, kama foliar fertilizer nyingine kama kina Mokwik, kama kina Ken Mavuno, Snagaiza na mbolea nyingine. Inafanya kazi kama mbolea nyingine, isipokuwa tu hii imeongezeka baadhi ya kazi. Kwa hiyo tuandikie hapo kama ulishawahi kutumia Super Gro, uliona matokeo yapi? Kama haukuona matokeo pia andika. Na kama kuna changamoto tuandikie hapo, tutaongea wote, tutashauriana tujue namna ya kuweza kukua kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kumbuka hii ni Maco TV. Usikae bila kusubscribe.
Hiyo mbolea inapatikana kwa shilingi ngapi?
Hii mbolea ambayo nimeshika hapa ni lita 5 ambayo inauzwa 170,000 tu. Na ziko zile ambazo tumezipaki kwenye lita moja moja, kwenye milizi mia mia, kwenye milizi 50. Nianze na ile yenye milizi 50. Milizi 50 inauzwa 5,000, milizi 100 inauzwa 10,000, lita moja inauzwa shilingi 50,000 na hii inauzwa shilingi 170,000. Unaipata popote ulipo, inaweza